Umeipata kwa njia rahisi, labda umezipata kwa riba au umezipata kwa njia unazozijua wewe, zimekuzidi mpaka sasa unatafuta manake dhambi gani ambayo sasa watu hawajaijua, wewe ndo uwe mbunifu mwanzo una create ile. Manake kila maasia unasema maasia fulani, kila maasia nimeshafanya. Sasa unatafuta maasia ambayo ni mapya hujayafanya. Ndio maana Imam Hasan alimwota Ibilisi usingizini. Ibilisi akamuuliza, kaifa haluka ma ibadillah, ewe Ibilisi, hali yako vipi na waja wa Mungu unaowapotosha? Ibilisi akasema, kuntu bil amsi uallimu nnasa turuqa dalal, zamani nilikuwa nikiwafundisha watu. Ibilisi anasema niwafundisha watu njia ya kupotea. Ukitaka kupotea shika njia hii, ukitaka kupotea shika njia hii, ukitaka kupotea shika njia hii. Wa asbahtu alyawma ataallamu minan nasi turuqa dalal. Ibilisi anasema leo watu wao wananifundisha mimi Ibilisi namna ya kupotosha watu. Maana kuna madhambi mengine latest hata Ibilisi hayajui, wanadamu wanamfundisha, imekuwa mapya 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 kabisa. Ibilisi anajifunza kutoka kwa watu hao. Sasa zote ni mali, zikiwa nyingi zinamlevya yule mtu, unaona anarewa rewa, almalu mayal, zinampeleka peleka huku kule, anajisahau, anaona watu wote ni watumwa wake, anaona na yeye amefika katika cheo cha kuamrisha na kutuiwa, na yeye amefika pahala anaona mimi kumbe nimefika daraja ya kun fayakun, kwa sababu ya hela. Anaweza kusema mkamateni huyo, mwekeni ndani, akaekwa asitoke mpaka mwakani. Na kweli watu wakasikiliza, asitoke kweli mpaka mwakani. Anaamrisha, anasikilizwa. Kwa hiyo mali ikiwa kidogo ina faida zake, na mali ikiwa nyingi ina faida zake na ina disadvantage zake, ina hasara zake. Ikiwa mtu ni tajiri wa mali, tajiri wa nafsi, ile mali, matatizo sio kuwa na mali, ile mali inakumiliki wewe ndio tatizo. Wewe unatakiwa uimiliki ile mali. Ndio masahaba akisema, ya Rabbi ij'al dunya fi aidina, ya Rabbi ijalie hii dunia tuwe tunaikamata sisi, wala tajalha fi qulubina, hii dunia isiingie katika nyoyo zetu, kwa itakuwa imetumiliki sisi. Kwa hiyo fedha isikumiliki wewe, ndio unatakiwa uimiliki mali. Ukiimiliki mali, ikifika wakati wa zaka unatoa kwa sababu umeimiliki. Ukiimiliki mali, ukiona mtu matumbo yanamtoka, utampeleka hospitali afanyiwe operation. Ukiimiliki mali, ikiwa na haja pahala, bila kuambiwa utatoa kwa sababu umeimiliki wewe. Lakini ikikumiliki wewe, ndipo pale inapokuwa msiba mkubwa, na ndio maana ukaambiwa mali ni mtihani.